Karibu tena katika The One Official, mtu wako wa kwanza kuletea habari na matukio mbalimbali yanayotokezea duniani. Sasa kuna kipindi bana Idris Sultani ameshawahi kuivaa hii saa, lakini hii saa tukaigundua haikuwa origi, ni low quality, sio ile yenyewe. Na hata mwenyewe mwishowe alisema kwamba alitaka kuangalia tu mashabiki zake watasemaje, lakini tukaishtukizia kwamba hii saa haikuwa ile yenyewe origi RM. Utashangaa RM ni nini, lakini nitakufahamisha RM ni nini. Sasa kupitia post ya Diamond Platnumz jana katika ukurasa wake wa Instagram, alionekana amevaa hii saa rangi nyekundu. Kama ukiangalia picha hapo mkononi kuna hiyo saa bana. Hiyo saa inatengenezwa kule Switzerland katika kiwanda cha Presley. Yani hiyo saa inajulikana kwa jina la RM, yani RicherMille. Ni moja kati ya saa bei hali sana kwa wenzetu huko Marekani. Ni saa ambayo inajulikana kuwa na bei ya juu sana. Hii saa imetengenezwa katika kampuni inayomilikiwa na Dominic na RicherMille. Sasa ziko aina nyingi, lakini hii saa aliovaa Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la RicherMille 011 Philippe Massa Red Baden Baden. Ukiangalia hii saa inauzwa dola 140,000, ambazo pesa hizo ukiziconvert katika pesa zetu za Kitanzania ni sawa na milioni 317. Yani Diamond Platnumz milioni 317 alivaa mkononi. Sio kitu cha kawaida na sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo ina thamani kubwa hii saa. Lakini jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare na kuonyesha kwamba anaimiliki hii saa. Unaona maoni gani ikiwa mdau au mfuatiliaji wa The One Official kupitia hii saa aliyovaa Diamond Platnumz katika na kuipost katika ukurasa wake wa Instagram? Weka comment yako hapo chini. Asante kwa na mimi, asante kwa kuendelea kunisikiliza. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment.